Naye ni mwana Singida Big Stars.
Na sasa hivi naomba nimlete kwenu fitness coach, kocha wa viungo. Huyu si mwingine bali anaitwa Musa Bafana. Tafadhali makofi kwake. Huyu ndio kocha wa viungo wa timu ya Singida Fountain Gate kwa msimu 2023 2024. Kocha wa viungo huyo, makofi kwake tafadhali. Mmemuona eh? Mmemuona eh? Asante. Asante. Sasa naomba nimlete team manager. Huyo ndio meneja wetu wa timu ya Singida Fountain Gate kwa msimu wa 2023 2024. Asante sana daktari wa timu ya Singida Fountain Gate, makofi kwake tafadhali. Makofi kwake tafadhali. Asante, asante sana. Anaitwa Jonathan Mkumbo. Huyo ndo mtaalamu wa massage kwa ajili ya kuweka misuli sawa ya wachezaji na viungo vyao vikakaa sawa sawa. Huyo ndio mtaalamu wa ulinzi, anasimamia security nzima ya timu ya Singida Fountain Gate. Mmemuona eh? Mmemuona eh? Asante, asante.
Makofi mengi sana kwake. Hajalala wiki mbili toka kazi imeanza, na anasema leo halali, atalala kesho. Anazunguka pale kama feni. Safi kabisa.
Asante, asante.
Alafu uyo ana stepu zake. Ni mngoni huyu kutoka Ruvuma, Tanzania. Anaruka zaidi ya roketi iliyotua kwenye mwezi. Huyu hapa sio mwingine ni Benedict Haule.
Mambo Fire.
Benedict Haule, njoo golikipa wa mpira.
Kaboom. Kaboom.
Unajua kuna walinda mlango na kuna magolikipa eh?
Kaboom.
Huyu ni golikipa, na kama mlikuwa mjui, aliingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombania goalkeeper bora wa mwaka. Ametoka wapi? Ametoka wapi? Goalkeeper mwingine kutoka Singida Fountain Gate. Njoo wana Singida wakuone. Abubakari Komeni, Abubakari Komeni na jezi yake nambari 1, goalkeeper wa Singida Fountain Gate. Makofi kwake tafadhali. Kuna timu ambazo hazina magolikipa alafu akituona tuna utajiri wa magolikipa wanaumia.
Safi sana. Anayefuata sasa, huyu bwana akashaichezea Simba, na kwa taarifa yako tu ni mtu aliyetoa mchango mkubwa kuipandisha Singida Fountain Gate Football Club kwenye ligi msimu uliopita.
Yeah.
Ana uwezo wa kucheza kwenye nafasi zaidi ya moja uwanjani, yani versatile player. Namleta kwenu namba 29 mgongoni kutokea Ghana, anaitwa Nicolas Gianni.
Njoo sasa goalkeeper wetu tena. Naendelea kusema kwamba nambari 29 huyo mtaalamu wa kumwaga maji Nicholas John.
Tunasonga mbele, defenders wako wa kumwaga tu.
Yeah.
Huyu bwana ni beki kisiki na wa kisasa haswa, aliyewahi kuwa nahodha wa Biashara United.
Ndio. Ndio.
Ametwaa ubingwa wa CECAFA chini ya miaka 23. Ana utege fulani hivi, Usiopigika tobo, imara kama ngome za umeme ambazo zinapitisha gredi ya taifa.
Wa kimpira ule.
Namleta kwenu akiwa na namba 2 mgongoni, sio mwingine Abdul Majid Yahya Isa Mangalo.
Mlete. Mlete. Nani? Abdul Majid Mangalo, jezi nambari 2, beki ya mpira huyu, wakimuona tu wanajua kazi wanayo. Makofi kwake kitasa chetu Abdul Majid Mangalo, jezi yake nambari 2. Kazi wanayo. Twende.
Huyu hapa namba 23 mgongoni, BMS Cardo.
Nani? Nani? Kano! BNS Kano kitasa kutoka DRC Congo, jezi nambari 23. Wakimuona wanajua kazi wanayo. BNS Kano, kitasa cha mpira hicho. Asante, twende wasiwasi.
Tunasonga mbele, makipa tumewataja.
Mwaisa, Mwaisa baba, Deus Kaseke, Mwaisa Mtumbadi, jezi nambari 27, jezi nambari 27, Deus Kaseke, Mwaisa Mtumbadi.
Kaseke,
Twende wasiwasi,
bado tuko kwenye mamidi fildi.
bado tunaendelea. Yusuf Kagoma.
Kagoma,
Kuna watu hapa, kuna watu walipata tabu sana kwenye uwanja huu, walijifanya na utajiri wa midfield, lakini walizimwa na mido moja tu. Yusuf Kagoma, jezi nambari 21. Miamba ya Kariakoo walisema tunakutaka, lakini Kagoma akagoma kwenda, akasema mimi ni wa hapa hapa Singida. Makofi kwake Yusuf Kagoma. Nani?
wewe Frank Zakaria Mkombo,
Nani? Makofi kwake, jezi nambari 28. Jezi namba 28.
ni nyota yake inang'ara kama jina lake. Nipigie kelele kwa huyu hapa Bright Adeji.
Bright Ajay tafadhali, jezi nambari 9 huyu Bright Ajay, makofi kwake wana Singida. Kitasa cha mpira hicho, Hamadi Waziri. Makofi kwake tafadhali. Ukimuona rangi yake nyeupe kama Prince Kani, lakini roho yake sasa ni kama ya The Butcher, beki kitasa kutoka Manchester United. Asante.
Kimbia anakaba kama Roy King, anapiga pasi kuliko Pirlo, ana mashuti kama Carlos, akiwatokea tu watu wanamuogopa, akinaswa kutokea Mbeya City msimu uliopita.
Kiungo wa
Namba 18 mgongoni, midfielder hiyo Aziz Andembwile Mwambalaswa.
ya mpira Azizi Andambwile, Azizi Andambwile Mwambalaso, jezi nambari 18, kiungo ya mpira hiyo. Watu walipata kazi, alikae na Kagoma hapa. Hey, hey. Makofi kwake tena Azizi Andambwile Mwambalaso. Jezi nambari 18 bado ni kiungo wetu wa mpira.
Jamani, Singida Fountain Gate, piga kelele kwa Francis Kazadi Kasagu.
Jezi nambari 17 Francis Kazadi, top scorer wa Mapinduzi Cup msimu wa 2022 2023, striker ya boli, ukimuona tu anajua kazi wanayo. Jezi nambari 17 Francis Kazadi, makofi kwake wana Singida.
Haramia la baharini hili hapa, sio mwingine MK14 Meddie Kagere.
40 Meddie Kagere. Wanalinganisha mastreka wao na wetu, lakini ukweli ni kwamba kwenye ligi kuu ya Tanzania hakujawahi kuwa na striker ambaye ana mfululizo mzuri wa kufunga magoli mengi kwa misimu mingi kwenye ligi kuu ya Tanzania toka imeanzishwa.
Wamemrudisha juzi tu tena kwa private jet kwa ajili ya kulinda heshima ya Singida Fountain Gate Football Club akitokea Simba Sports Club.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu hapa sio mwingine Beno David Kakolanya Scorpion.
Anaitwa Kakolanya, jezi nambari 40, jezi nambari 40. Wasiwasi
Hey,
wakimwangalia Beno namna hii na wakikumbuka timu yao kuna kipa kajivunja, basi wanapata tabu.
imekula kwao, hii imeenda.
Imekula kwao, imeenda, bado hawajasema, bado hawajafanyaje? Beno Kakolanya, kipa wa mpira.
Hajasema asante.
Tuendelee wasiwasi. Ndio,
Mmoja wa mabeki waliokichafua sana kule Zanzibar, kutokea Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar.
ndio, ndio, ndio.
Huyu hapa sio mwingine Laurian Omar Makame,
Makofi kwake kutokea Jeshi la Kujenga Uchumi kule Zanzibar. Kitasa kipya hicho hapo, mmekiona eh? Mmekiona kitasa kipya eh? Wana Singida, makofi kwake tafadhali. Kazi wanayo, bado hawajafanyaje? Bado hawajasema, bado hawajaongea. Wasiwasi Mwabulambo, tuendelee kaka mkubwa.
akitokea Ihefu Sports Club, mshambuliaji wanamjua kuwa hakuna keep left kwake.
Ndio, ndio, ndio,
Kila mshambuliaji akija anakuta pale kuna kiseke.
ndio,
Huyu hapa beki ya kushoto, jinsi anavyonyosha, hey, utashtuka na kukimbia, anapanda na kushuka, utasema lift ya meli ya Mtawa.
ndio.
Namleta kwenu namba 5 mgongoni, Yahya Mbegu,
Kuna watu walisema wamemsajili, wakasema sijui oya haya ataenda Kariakoo, huyu ni nani na hapa ni wapi? Walisema atacheza Singida, hapa ni wapi? Walisema ataenda Kariakoo, hapa ni wapi? Yahaya Mbegu, jezi nambari 5. Nani?
mshambuliaji wa viwango vya kimataifa, jezi namba 10 mgongoni, Habib Kyombo.
Nani? Nani? Kyombo. Walisema yupo Singida, hapa ni wapi? Jezi nambari 10 mgongoni, striker ya ball, anaweza kutokea pembeni, anaweza kutokea kushoto, kulia, anaweza kucheza kama nambari 10, anaweza kumaliza namba 9 kama CR7.
Namleta kwenu Kevin Kijili,
Mlete jezi nambari 2, jezi nambari 2, 22, jezi namba 22. Mmemuona wana Singida, Kijili huyu hapa, huyu hapa Kijili ndani ya Singida wewe.
aliogelea kutoka Zanzibar mpaka ziwa Singidani, ana mapafu ya duma.
Ndio, ndio.
Huyu hapa namba 13 mgongoni, attacking midfield hiyo baba, sio mwingine Khaled Habib Ugego.
Nani? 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 Jezi nambari 13 mgongoni. Kutoka pale Zanzibar. Wenyewe wanapenda kumuita Gego, ndo utajua sasa kazi wanayo. Bado hawajasema, bado hawajafanyaje?
Hawajasema. Tuendelee my brother.
Msimu uliopita ndio alikuwa huko, lakini sasa yupo hapa Singida, namba 7 mgongoni, right winger hiyo baba, Dickson
Alianzia Namba 7 wewe. Namba 7 hiyo. Dickson Ambundo.
Ambundo.
Wenyewe kule Dodoma wanamuitaga CR7. Winga ya mpira hiyo, Dickson Ambundo, jezi nambari 7 mgongoni. Wana Singida mmemuona Ambundo. Tuendelee wasiwasi.
Kisiki kutoka Kenya, amesajiliwa kutoka Simba Sports Club. Huyu hapa Superman aliyewahi kuwa MVP defender Kenya, piga shangwe Joash Onyango.
Mmeshamjua kwa Onyango. Beki ya mpira huyo, unaambiwa anakaba mpaka majini, anakaba mpaka majini, anazuia mpaka wachawi, anazuia mpaka shida za watu. Mwaka huu kazi wanayo, bado hawajasema. Lakini kabla hajasajiliwa, kuna watu walisema wamemchukua, oh, sijui wanamtaka.
Huyu hapa achana na wao. Namba 11 huyu hapa Morris Chukwu.
Kiungo Morris Chukwu kutoka pale Rivers United Nigeria. Huyu hapa sasa, mido ya mpira. Bwana, mnamuona?
Asante Singida.
Mnamuona
Wakati huo huo tunatambua ujio wa mgeni wetu rasmi.
rasmi, ndio Alwatan Ramadan Ngoda atakuwa live leo kuwarushia matangazo haya moja kwa moja kutokea viwanja hivi vya CCM Liti. Mambo ni moto, bado hawajasema, bado hawajaongea, watasema sana tu. Watasema sana.
Namleta kwenu namba 20 mgongoni, attacking midfield hapa, Maruf Tchakei.
Mlete, mlete, mlete nambari 20 mgongoni. Makofi kwake tena, makofi kwake tena. Anaitwa Tchakei, namba 20 mgongoni bwana. Mbona watasema kuna Morris Chukwu, kuna Tchakei huyu hapa, wakina Meddie Kagere, mbona watafurahi msimu huu. Asisti za kutosha.
Ulimwengu unamjua kama pacha wa Mbwana Samatta. Ameomba bodi ya ligi ibadilishe nyavu ziwe za chuma, ikiwezekana makipa wavae helmet.
Ndio, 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 ndio.
Namleta kwenu mshambuliaji miraba 4 kutokea TP Mazembe.
Mlete, mlete, mlete.
Huyu hapa Thomas, Thomas, Thomas.
Nani? Ulimwengu. Jezi nambari 33 anatokea TP Mazembe pale DRC Congo. Striker hilo anaweza kucheza pembeni, kushoto, kulia, namba 10, na ukimweka namba 9 ndo umeharibu kabisa.
Naombaje mastraika Mtoboi, namba 15 mgongoni, Nicholas Wadada Wakiro.
Maki hapo kwanza nicheke. Nicholas Wakilo Wadada, jezi nambari 15 hii hapa. Nasemaje? Wasiwasi, asisti mwaka huu zitakuwa nyingi sana sana.
Hey. No.
Nicholas Wakilo Wadada, Huyu hapa tumemtoa pale pale wanaposema wao matajiri, tukawaambia mbona sisi Singida pesa tunazo. Ndio.
Kiungo wa kushoto anaonewa wivu na Neymar wa PSG.
Ndio.
Huyu hapa jezi namba 3 mgongoni.
Nani? Nani?
Ato Agei
Ato Ajay. Huyu hapa jezi nambari 3. Ukiangalia tu na kautege kake kale unajua kazi wanao. Ata Ajay, makofi kwake tafadhali wana Singida.
kutokea Geita Gold kachukua dhahabu yote kaileta Singida.
Nani? Aka kwenye alizeti.
Huyu hapa namba 25 mgongoni, piga kelele.
Nani huyo? Nani?
Sitaki. Amos Charles Kadikilo.
Amos Charles Kadikilo amekusanya dhahabu, anakuja kuichanganya na alizeti Singida, aje kuwapa wana Singida furaha ya kutosha kabisa. Anaitwa Amos Charles Kadikilo. Huyo hapa ni mwana Singida mpya tena. Wana Singida mmemuona. Tuendelee.
Ronaldo alimwita Uarabuni akagoma, katua Singida kwa udonge moja nono sana, akitokea Polisi Football Club.
Ndio.
Huyu hapa namba 30 mgongoni, Duke Abuya.
Anaitwa makofi kwake tafadhali, na jezi yake nambari 30. Amekuja kuwapa furaha wana Singida. Wana Singida. Jezi nambari 30. Kama mnavyomuona huyu anaitwa Duke. Asante. Wacha mlete.
Namleta kwenu Gadiel Michael.
Anaitwa Gadiel Michael Kamagi. Amepita kwa miamba yote ya Kariakoo, akapita na Chamazi kule, anapiga chenga, anamwaga maji, anapiga pasi za kutosha. Wana Singida tumpokee. Makofi kwake tafadhali. Jezi nambari 16, golikipa wetu huyu wa Singida Fountain Gate, wenyewe wanapenda kumuita Parapanda. Wakimuona tujue Parapanda imelia, ujue kazi wanayo. Toka pale Zanzibar mpaka ziwa Singidani na ziwa Kindai. Huyo hapa mchezaji wetu mpya wa Singida Fountain Gate, amesajiliwa jana tu
Usiku
na leo tunamwangalia hapa kutoka pale marashi ya karafuu.
tunaomba mgeukie mbele na nyuma mkiwasalimia watazamaji na mashabiki zenu wote waliofika hapa, huku na sisi tukiwapigia makofi mengi kuonyesha tumewakubali. Safari ubingwa wetu.
Makofi kwao tafadhali.
Nikisema ubingwa tunasema ubingwa, ubingwa.
Wetu, wetu, wetu.
Asante Singida, mmetisha.
Na wengine wamesajiliwa jana usiku tu. Hapa tuko nao live. Kumbuka kwamba tukio hili liko live Azam Sports 1 HD. Sasa wanapiga picha ya pamoja, na baada ya hapo sasa tutaelekea kwenye warm up. Wakishafanya warm up, tutaenda kwenye mechi ya kimataifa.
Azam TV, burudani kwa wote.